Hai, mambo vipi? Karibuni tena katika YouTube channel yangu. Leo ni siku nyingine tena tunaenda kukumbushana jinsi ya kutengeneza steaming kwa kutumia tangawizi na kitunguu maji. Vitu ambavyo tunatakiwa kuwa navyo ni kisu, kitunguu maji, tangawizi na bakuli. Jinsi ya kutengeneza steaming yetu, tunaanza kwa kumenya vitunguu vyetu na kuviparua na kuiparua tangawizi yetu kwa ajili ya kuisaga. Jinsi tunavyoenda kuiparua tangawizi yetu, tunatoa magamba yote ya juu haya unayoyaona hapa, tunayakwangua. Baada ya kumenya tangawizi yetu, hivi ndivyo inavyoonekana. Baada ya hapo, tutaenda kuvisaga ili tupate ule mchuzi. Tutakata vidogo vidogo. Hata kama ukiwa huna blender ya kusaga nyumbani, utatumia ile blender kukunia nyanya, utakuna. Baada ya hapo utaisaga juisi. Hivi ndivyo vipande tunavyoenda tunachanganya pamoja na vitunguu vyetu. Ndivyo jinsi tutakavyosaga juisi yetu. Baada ya kuchuja juisi yetu, baada ya kuisaga juisi yetu, hivi ndivyo jinsi inavyoonekana. Baada ya hapo, tutachukua bakuli na chujio, kwa ajili ya kuichuja juisi yetu hii. Hivi ndivyo inavyoonekana steaming yetu ya tangawizi na kitunguu maji baada ya kuichuja. Jinsi ya kwenda kupaka kwenye nywele, tunaanzia chini ya ngozi mpaka juu ya nywele steaming hii. Ukishamaliza kupaka steaming hii, kaa ndani ya dakika 30. Jinsi ya kupaka steaming yetu hii, tunaanzia chini ya ngozi mpaka juu ya nywele. Tunapaka steaming yetu hii, kisha tunakaa nayo ndani ya dakika 30 kwa ajili ya kusubiria joto ambalo litakuwepo limeshaanza kutoka katika nywele zetu. Kaa ndani ya dakika 30 kusubiria. Baada ya hapo, unaweza ukaosha steaming yako hii. Ukishamaliza kupaka steaming yako, vaa mfuko wa rambo. Baada ya hapo, osha steaming yako na nywele zako kwa kutumia shampoo. Zifute nywele mpaka zitakapokauka. Ukishamaliza kufuta nywele zako, zifunge mabutu. Usipende kutumia moto wa dryer. Funga mabutu nywele zako. Baada ya hapo, zifumue na uzichane, zitakuwa zimeshakaa sawa kabisa. Asanteni, usisahau kusubscribe YouTube channel yangu Amina Nasibu, nawapenda.